Kwa majina naitwa Sam Lawrence Wagara. Kwa miaka miwili Mheshimiwa Rais Samia actually ameanza vizuri. Yeah, ameanza vizuri. Kilimo ndio uti wa mgongo. Lakini kwa miaka hii sasa ya Mheshimiwa Samia hii miwili, alichonifurahisha kikubwa kabisa katika sekta ya kilimo. Kwanza kilimo. Maana bana, ukweli ni kwamba bila kula hamna taifa. Yani kama kuna njaa hamna taifa, kwa sababu hata Yesu mwenyewe kuna wakati mahali ilifika watu wakamwambia bana, hatuna bwana, hatuna chakula. Kwa watu kuelewa bila kushiba hamna kuelewa, hamna maisha, hamna chochote. Kile alichokianzisha katika ninachokiona kwa kupitia waziri wa kilimo ni vijana, kwamba vijana tujiorganize kwenda kulima, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu tumepata uhuru, kutoa maeneo ya kilimo kwa ajili ya vijana, kutengeneza miundombinu ya mashambani na kadhalika. Hicho ndio kitu ambacho cha kipekee sana kwa wakati huu, na nafikiri tungewahi mapema tungefika mbali kwenye mambo ya kilimo, wala hizi njaa njaa hizi tunazozisikia, mifumuko ya bei, sijui vitu gani, visingekuwepo na kama utaratibu ule ungeanza mapema sana.
Kwa jina naitwa Fadhil Ramadhan Hassan, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Ningependa kuzungumzia kwa njia tofauti kidogo miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama kiukweli kajitahidi mpaka sasa hivi. Kwa upande wa utalii kaupiga mwingi, kaiongezea nchi yetu mapato, katuongezea watalii, katuongezea biashara zimekuwa kubwa kidogo, zimetanuka. Kama unavyojua duniani huwezi kupendwa na wote. Upande bado anaendelea kumbeza, upande kwa sisi wengine katusaidia. Tuendelea kufanya biashara zetu vizuri. Kwenye michezo kwa miaka hii miwili mama amejitahidi, ametia motisha, ametia nini morali, unaona kila kitu kinaenda sawa. Kutoka soja serikali ingiliani sana masuala ya soka, sasa tukafungiwa. Lakini viongozi walioteua kama hapa juzi kamteua ndugu yangu huyu MWANA FA Simba mwenzangu, naye kidogo tuangalie ndugu yetu huko. Tujazie jazie kidogo. Mama kwenye michezo uko sawa. Kwa Simba na Yanga mama katoa milioni 5 5 kwa kila goli. Kwa hiyo ila sasa mama, sisi tunacheza klabu bingwa, sisi mashindano yetu ni makubwa. Yanga wako shirikisho. Yanga angefanya milioni 5, sisi goli kila goli sisi Simba ingekuwa milioni 10 10. Yaani kulikuwa na tofauti kidogo. Lakini tukuweka sawa na wale rafiki yangu wale chula, rafiki mama unatuaibisha mama. Wale wa chini Yanga wage milioni 5 5, sisi Simba tugae 10 10. Ikiwezekana hata milioni 20 sisi kila goli. Sisi tunatumia nguvu nyingi. Tunaujaza uwanja sisi bila hata propaganda. So na sisi kwetu si msemaji mmoja, lakini wao wasemaji sita. Manara, sijui Privadinho, Alikamwe, yule nani Chicharito. Wasemaji wako sisi tuna Mediali na sisi wengine tunamsaidia ndugu yetu. Mzee Mpili umo umo, Kajaa. Sisi mama tugae milioni 1, milioni 20 kila goli. Yanga ageta milioni 1 1 hata usipo hapa. Magoli yenyewe timu yenyewe zinacheza nao Bamako sisi zishakufa hizo. Sisi tugae hela nyingi, sisi tunacheza na watu wakubwa.
Kwanza nampa hongera mama, Mungu ampe miaka mingi ya kuishi. Kweli kaboresha barabara nzuri, watu wana enjoy hivyo, tunamshukuru sana kwa hilo. Mungu azidi kumpa nafasi nyingine, kama kuna uchochoro mwingine ambao haupo wazi akauzibua uwe wazi. Barabara vijijini, umeme vijijini tunafurahia, maji tuna enjoy vijijini, maji tunapata kwa wakati, kila kitu. Umeme mpaka vijijini umefika, watu hawana shida kusoma usiku nini nini. Na isitoshe na shule pia ada ni kama vile wazazi wetu wanavyosema. Zamani ilikuwa mna umeme, mnatumia vibatari. Kuna mtu vibatari, sola nini ile, kuna mtu anunua sola na nikajuani na akakua. Lakini sasa hivi tunamshukuru kweli kwa hilo, tunampa pongezi. Mama wetu kajitahidi na anajitahidi na anafanya na anafanya kweli. Kweli kazi iendelee. Kwa hilo tunampongeza mama yetu.
Majina naitwa Mwinyi Ali, jina maarufu hapa Coco Beach naitwa Sharifu Mwinyi Mkuu. Sharifu Mwinyi Mkuu, Coco Beach, Coco Miogo. Nazungumzia miaka miwili ya rais kidogo kwa eneo letu sisi hapa wafanyabiashara kidogo tunashukuru na mabadiliko. Nikizungumzia mabadiliko kama vibanda, mazingira na maeneo ya Uswahilini huko kidogo tunaona mabadiliko. Amekaa miaka miwili, mabadiliko tumeyaona. Tumeona Uswahilini kwetu barabara, shaelewa, barabara, mazingira yako safi.
Coco Beach tunashukuru tumejengewa, tumekaa katika hali ya usafi na salama. Sasa sijajua katika miaka hiyo inayofuata, maana hivi tu miaka miwili hivi vitu viko vizuri kabisa. Yaani vitu vimeenda kama Ulaya, Tanzania imekuwa kama Ulaya. Kwa mimi nachoomba na miaka inayofuata hii mitatu mambo yawe mazuri kama hivi. Yaani kama ilivyokuwa sasa hivi mambo mazuri, na miaka mitatu Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi yawe kama hivi. Mimi kama mimi.
Naitwa Aisha Yusuf. Mama tunamshukuru, mengi katufanyia, elimu bure, barabara tengenezea, usafiri, mwendo kasi wa nini reli. Nashukuru. Iko vizuri kivipi? Yaani iko vizuri usafiri, yaani kama unaitokea hapa nani, kama unatokea zako Msasani, yaani unaenda mpaka unakuelekea kama Mbagala. Ukitokea Mbezi unaweza ukatokea Mbezi ukaingilia Mbagala, unaweza ukatokea hapa Kariakoo, unaweza kutokea mpaka Kigamboni. Kwa hiyo usafiri uko vizuri tu. Yaani mama yetu tunamtia moyo kwenye kufanya kazi, afanye vizuri kama sisi tunavyofanya. Kazi ina changamoto nyingi. Kwa hiyo tuko vizuri, apambane naye atashinda tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.